Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suala la tatu ni suala la ndoa iliyotanguliwa na uzinifu. Allah mtukufu atuhifadhi na azihifadhi jamii za Kiislamu kutokana na shari ya uzinifu. Kabla ya kuingia katika suala hili, nakumbuka nilipokuwa Burundi, kuna shekhe mmoja katika mashekhe wa Kisunni aliniambia, lau kuwa mashekhe wa Burundi wanakubali kufanyia kazi msimamo huu wa kiibadhi, basi jamii ingetengeneka sana. Na akanambia hakika Allah mtukufu ameshurutisha kujihifadhi, ihsan, katika sehemu nyingi katika suala hili la ndoa. Na amekataza ndoa ya sifah, uzinifu, au ndoa ya urafiki wa mwanzo kimada au hawara, kwa sababu uzinifu uko aina mbili. Kuna uzinifu sawa, leo pale, kesho kule, kesho kutwa kule. Kuna uzinifu wa mwanamke huyo huyo, nakuwa ni hawara yake, waliyadhu billah. Wote ni shari. Kwa maana hiyo, katika sharti ya ndoa ni ihsan. Fankihuhunna biidhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bilma'rufi muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhidhati akhdan, waoweni hawa wanawake kwa idhini ya ahli zao na wapeni mahari zao kwa wema. Muhsanatin, wanawake waliojihifadhi vizuri. Ghaira musafihatin, sio malaya, wala muttakhidhati akhdan, wala waliofanywa vimada au hawara. Abu Muslim Al-Ghumawi, Allah mtukufu muhifadhi, anauliza anasema, basi tuambieni, tangu lini mtu anayemjua mwenziwe kwa uzinifu akamjua kwamba amejihifadhi huyo? Almuhimu, ndoa ni tohara, uzinifu ni uchafu, maqt, fahisha. Hasa ukitaka kuvikutanisha pamoja itakuwa na jambo gumu sana. Sheikh wetu amesema kwamba ndoa nyingi zimejengwa kupitia uzinifu, akaifanya hiyo kwamba ni hoja ya usahihi wa ndoa za waliooana kwa kuanzia katika uzinifu wenyewe. Tunamwambia hii ni dini ya Allah mtukufu, hukumu zake ni kumridhisha Allah mtukufu na kuridhiwa na Allah mtukufu. Hukumu zake hazijengwi kwa kuridhisha viumbe. Allah mtukufu anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, fa in tardau anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqina, na hata mkiwaridhia nyinyi hao, hakika Allah mtukufu haridhii mafasiki.
Kwa maana hiyo hukumu ya sheria inajengwa kwa kuridhiwa na Allah mtukufu na kumridhisha Allah mtukufu, si kuridhisha viumbe. Watu wote wakubaliane kufanya miamala ya riba, riba haibadiliki kwa halali, tabakia hukumu yake kuwa ni haramu vile vile. Viongozi wote wakubaliane kutofanyia kazi hukumu za Allah mtukufu hakubatilishi uhaki wa hukumu za Allah mtukufu. Hukumu ya Allah mtukufu inajengwa kwa kupitia dalili, sio kuridhisha viumbe. Hili la kwanza. La pili, Sheikh wetu amesema kwamba kwa maibadhi hata wakitubia basi pia haitafaa kuoana baina yao, na Allah mtukufu ameahidi kusamehe waliotubia, bali kuwabadilishia yale mabaya yao kuwa mema. Tunamwambia kwamba hukumu ya kutofaa kuoana baina waliozini ni athari ya dhambi, ama kutubia ni hukumu baina ya mja na Allah mtukufu Mola wake. Athari ya dhambi inabakia pale pale hata mja akitubia namna gani. Nitoe mfano kidogo, tatoa mifano michache. Mfano wa kwanza, ikiwa amezini, uzinifu wao ukawa ni sababu ya kupatikana mimba kwa huyu mwanamke ambaye alifanya uzinifu ule, kisha wakatubia hawa watu vizuri kabisa. Je, toba yao itamfanya huyu mtoto atakayezaliwa kunasibishwa na aliyepachika ile mimba? Kutubia kwao kutamfanya huyu mtoto aliyozaliwa kurithiana na yule aliyopachika mimba ile? La. Au kutamuondosha katika uhai huyu mtoto? La. Hii ni athari ya dhambi yao, iko pale pale na hukumu zake ni mbali, hata watubie namna gani. Ikiwa huyu mwanamke aliyefanywa uzinifu ni bikra, je, kutubia kwao kutamrejesha ubikra wake? Hii ni athari ya dhambi, yatabaki pale pale. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa alayhim assalam walifanya kosa la kula mti waliokatazwa. Athari yake ni kutolewa katika pepo, hukumu ya Allah mtukufu. Sawa. Athari yake ni kuhisi njaa na kiu na kupata tabu ya kutafuta riziki. Je, walitubia? Hakutubia? Walitubia kwa Allah mtukufu. Je, walirejeshwa katika pepo tena? Je, hali yao ilirejea katika hali waliokuwa nayo kabla? Hii ni athari. Pia tutoe mfano katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maarufu kwamba katika masahaba Allah mtukufu aridhie, kuna waliopitishiwa hukumu ya rajm, kupigwa mawe kwa kosa la uzinifu mpaka kufa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha kutubia kwao. Yeye kutubia kwao kuliwaondoshea hukumu ya kupigwa mawe. Wakaambia nyie mtoana sasa bana, njooni tuwafungishe ndoa, mshatubia nyie. Kwa maana athar ya kosa katika jamii hukumu zake hazivunjiki kwa sababu ya kutubia mja. Toba ni baina yake na Allah mtukufu. Hukumu za Allah mtukufu, kitu kikipita basi hukumu zinafanya kazi kama kawaida. Mwizi akiiba na sharti za wizi wa kukatwa mkono zikatimia katika mahakama ya Kiislamu, akatwe mkono, hata kama atatubia namna gani, hukumu ya Allah itapitishwa tu. Sema akashatubia bwana huyu. Upo shekhe wangu, huo ni mukadima mzuri sana ili ufahamu kwamba hukumu ya kutofaa kuoana walioanjana kwa uzinifu ni athari ya kosa lao, wakatubia wasitubie ni sawa sawa, hukumu haibadiliki. Ama suala la kwamba waulize kwanza, sisi hatudadisi watu hili la kuzini na kutozini. Allah mtukufu hajatutaka tudadisi watu sisi, la, watajuana, mtu anajijua mwenyewe, sio ni kumbainishia hukumu tu basi. Tena kama alifanya atajijua mwenyewe, hakumdadisi tuhakikisha je alizini hakuzini. Hiyo hakuna katika mafundisho yetu kwamba wanandoa kwanza lazima umdadisi uhakikishe, je, la la la, hilo waache wenyewe, wao wenyewe watajuana mbele ya Allah mtukufu. Sawa. Swala jingine ambalo amelizungumza ndani yake kuhusiana na aya tukufu, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Akaanza kuleta haya, namwambia hii aya iko wazi kabisa kwamba kuoana na mzinifu, kumuoa mzinifu hukumu yake ni sawa sawa na kumuoa mshirikina, na kuolewa na mzinifu mwanamke hukumu yake ni sawa sawa na kuolewa na mshirikina. Hasa je, inafaa kuoana na mshirikina katika Uislamu? Adhani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan, mzinifu na mshirikina ni sawa sawa katika hukumu ya kuoa. Kama ilivyokuwa wewe si halali kumuoa mshirikina wa kike, basi vile vile si halali kumuoa mzinifu wa kike. Wazaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik, na mzinifu wa kike haolewi isipokuwa na mzinifu wa kiume au mshirikina wa kiume. Kama ilivyokuwa haifai kuolewa na mshirikina wa kiume, basi vile vile haifai kuolewa na mzinifu. Kutokana na hapo, dhailul aya wa hurrima dhalika ala almu'minin, hii dhalika rejea katika ndoa. Ndoa hiyo imeharamishwa kwa waumini, iko wazi kabisa. Wewe tena ukitaka kupinda huku na kule, shauri yako. Imefahamika vizuri kabisa. Halafu namwambia ndugu yangu, masala muhimu sana hii, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni hatari kubwa sana.
Wewe jiulize swali tu, ndoa ngapi leo zimeanza kwa uzinifu? Yeye amesema huyu kwamba ndoa nyingi sana zimeanza kwa uzinifu. Ukikubalisha ndoa baina ya wazinifu, basi tayari kushafungua mlango, ushafungua mlango, ushafungua mlango, mlango miwili. Mlango wa kwanza wa kujiingiza katika uzinifu kwa tamaa ya ndoa, ni mwanamke anaweza kumvuta mwanamme katika uzinifu kwa tamaa ya kuolewa na mwanamme yule. Ushachochea uzinifu katika jamii. Ndoa imekuwa kichochezi cha uzinifu katika jamii. Hii la kwanza. La pili, kuifanya ndoa ni sababu ya kuharibu katika jamii. Yaani mzinifu anaweza kumhadaa mwanamke kwa tamaa ya kuolewa akamuingiza katika uzinifu, akazini naye. Akishamaliza kuzini naye khalas, anampiga teka, tafuta mwingine, kamba yake ni kuvuta katika ndoa. Inakuwa ndoa sasa ni kichochezi cha uzinifu katika jamii. Wala iyadhu billah, wala iyadhu billah, ni hatari kubwa sana. Kwa maana kauli ya madhehebu ya Ibadhi katika suala hili inakata mizizi ya fitna baina Waislamu. Muibadhi anajua madhehebu yake vizuri hawezi kuhadaiwa kwa uzinifu, hawezi kuhadaiwa akaingizwa katika uzinifu kwa tamaa ya ndoa hata siku moja. Anajua uzinifu ukipita hakuna ndoa tena, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanamume. Imefahamika vizuri kabisa. Wadarul mafasidi muqaddam min jalbi almasalih, kuondosha maharibifu kunatangulizwa kuliko kujivutia maslaha. Lau kwamba hakuna nas, basi ingetosheleza hili kuwa ni sababu ya kupiga mkasi ndoa inayojengwa bila uzinifu. Allah mtukufu kasema pigeni bakora, na sunna inasema vile vile kwa muhsanatu mawe. Wewe anasema hapana, waozesheni. Ittaqillaha, mche Allah mtukufu. Hadha billahi tawfiq, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili.